Anasema ninyi ni nyumba ya Mungu. Miili yetu hii ni nyumba ambayo Mungu anakaa, na anasema anakaa kwa Roho Mtakatifu. Anasema na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Na ndio maana mtu usipokubali mwili wako ukaliwe na Mungu, Roho Mtakatifu akae ndani ya mwili wako, akuongoze kila kitu ambacho unakifanya, kuna roho zingine ambazo zitaanza kukaa ndani yako. Usipokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, kuna roho nyingine ambazo zitakaa ndani yako na zitataka kukuongoza. Usipokubali mwili wako uwe nyumba ya Mungu, kuna wageni wengine watakuja watakaa ndani yako. Wataingia wapangaji ambao hawalipi kodi. Ndio unakuta kuna mtu ambaye anakaliwa na roho chafu, nguvu za giza zinakaa ndani yake, mapepo yanaanza kumsumbua, uchawi unaanza kumsumbua, dhambi zinaanza kumtaabisha. Kwa nini? Kwa sababu